They have dresses black and white, black and white.
Yeah. Mungu amenishuhudia makubwa hapa.
God has showed me amazing.
Mtapata ajali na kukufa wawili.
You are going to get an accident and die, both of you.
Pigeni magoti hapa. Nimeona ajali na nimeona wanafanana vile wamevaa tu hivyo,
I've seen an accident and I've seen the way they look alike.
kwa sababu ya mama, yani shosho yao, yani mahali, yani kwa boma mahali walizaliwa.
It's due to their grandmother, where they were born.
Wametuma mishale mizito,
They have sent very heavy arrows,
lakini kuanzia leo baba naenda kwa protect.
but today God is going to protect them.
Na kama mko hapa, inueni mikono mumuombe.
And if you are here, lift up your hands and pray for them.
Wachungaji leo hii nawapa kibali,
Men of God, I give you.
njoo mkazingira watoto, muwaondolee haya, muondolee haya. Na wewe ukiwa pale waombee hawa.
Cancel in the mighty name of Jesus. We cancel it in the mighty name of Jesus. Cancel in the mighty name of Jesus. Every premature death, lose your power right now. Lose your power right now. Every premature death, lose your power right now. Lose right now. I command by the Spirit of the Lord. Lose your power right now. Lose right now. Lose right now. In the mighty name of Jesus. Lose your power right now. I command you to leave them. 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 Lose them right now. Lose them right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare and declare, no premature death. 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 I declare and I decree. I declare and I decree. I declare and I cancel premature death. I cancel premature death. I cancel premature death. In the mighty name of Jesus. Right now. In the mighty name of Jesus. Right now. In the mighty name of Jesus. Right now. Premature death. Right now. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Asante, tuwainulie mic mikono zetu. Damu ambayo inawafuata na wanawasukuma mahali pabaya, hizo spirits, Yesu Kristo mwana wa damu nazikataa. Baba Yesu, vita vya shetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Come out right there. Roho zote za giza, miondoko yote mibaya zitoke ndani mwako, zitoke ndani mwako, vituko vya yule mwovu shetani. Roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, roho ya shetani itoke ndani mwako. Niamrisha roho yote ya giza kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Baba yetu wezae, watakase kwa kipindi kikubwa kwa Yesu nami nikiomba, amen. Tutulie. Hii picha naona namba tu ya simu nyuma.
I can only see the numbers behind the pictures.
Mwenye picha ako wapi mama?
Who's the owner of the pictures?
Njoo hapa upige magoti nikuombee.
Come here. Kneel down, I pray for you.
Harakisha, hakuna.
Hurry up.
Hii kuishi ni shida.
That one living is a problem.
Roho Mungu amenishuhudia mwanaume huyu
The Holy Spirit revealed to me about this man.
wana feed ndani mwake mambo si mazuri.
They are feeding him very bad things.
Alikupenda mwanzo, lakini sioni upendo.
He loved you at first, but I don't see the love again.
Kwa sababu amewekewa yani mambo ndani mwake,
Because I've been fed some things inside of him.
zile spirits za kukureject
Those spirits of rejection.
na zimesimama ndani mwake, then zinampeleka kwa watu wengine.
And they have stood inside him. It is taking him to other people.
Wameweka vitina vizito.
They have put some gossip inside him.
Mungu akubariki, weka huko. Unanipata?
You get me?
Shida, hamtakaa na amani na hamtakalika.
Problem. You are not going to live in peace.
Wewe ndio unaenda kulia mazito.
You are going to cry heavy.
Ungependa Mungu akufanyie nini?
You want God to do what to you?
Tamka mwenyewe mbele za Jehova.
Just say it in front of God.
Muachane ama kuwe na amani?
You be together or you have peace.
Nikuwe na amani.
Mkuwe na amani. Piga magoti. Anajibu maombi, anajibu kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo.
Anajibu haja ya moyo, jamani Yesu.
Jamani, amefanya nini we?
Anajibu maombi,
Amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, oh, amefanya nini we?
anajibu maombi, anajibu kwa wakati.
Subiri tuketi. Kuna mama ametoka sehemu inaitwa Seremi.
There's a woman from Seremi.
Mama ametoka Seremi, lakini shingo lake haliwezi pinduka.
She's from Seremi, but her back cannot turn.
Yani upande huu hawezi pinduka.
The other side, she cannot turn.
Weka hapa kiketi.
Put sit there.
Roho Mungu alinionyesha ametoka mbali,
The Holy Spirit revealed to me she's from far,
lakini upande huu
but at the back, she cannot turn.
hawezi pinduka. Keti hapo kwanza.
Sit there first.
Shika hii. Shika picha yako.
Take your photos.
Sijaomba na piga magoti. Ama umeamini? Nataka kuishika kwa mikono yako miwili. Sema neno na kinywa chako mbele ya madhabahu na kukutanisha kama Petro aliunganisha Anania na Safira, lakini mwisho wake wakakuwa wakora, majambazi, wakakuwa mapepo, wakakuwa mashetani kwa Petro.
Speak a word with your mouth.
Sema neno na Mungu akimbariki, muunganike, muokoke, msimame na huduma.
Speak a word.
Mungu akiwaunganisha naye madhabahu,
When God connects you with this altar,
nataka msimame kwa hii church.
I want you to stand with this church.
Umesikia mtumishi wa Mungu ametoka Nigeria,
You hear the man of God is coming from Nigeria.
ameingia tu hapa na kupata muujiza.
He just came here and he receives a miracle.
Mimi nauliza wewe unaingia hapa,
Me, I'm asking you who's entering here.
kama huwezi jua huyu ni prophet,
If you cannot know this is prophet,
mtumishi wa Mungu anatoka Nigeria,
a man of God is coming all the way from Nigeria.
akuja tu kuambia huyu ni mtu wa Mungu.
Just to come and tell you this is a man of God.
Yaani mtumishi wa Mungu ametoka Sunday siku hapa, si malaika walikuwa, si walinena?
On Sunday I was not here. The angels were here. They spoke.
Ndeni leo bishop hayupo,
Then today Bishop is not around.
mtumishi wa Mungu ametoka Nigeria, amekuja kuambia huyu ni mtu wa Mungu.
A man of God came from Nigeria. Came to tell you this is a man of God.
Amekuja kuambia haya ni madhabahu ya Jehova.
He has come to tell you this is an altar of God.
Yaani si Mluya, si Mjaluo, si Mkalenjin, si yeyote, lakini ni kutoka Nigeria.
He's not a Luya. He's not a Luo. He's not a Kalenjin. He's not no language. But he came all the way from Nigeria.
Mungu ametuma tu kuja kuambia malaika wako hapa.
God has just sent him to tell you, angels are here.
Na ninataka kuambia, msipofungua mioyo zenu, asirudi Nigeria au amechukua malaika wako.
And I want to tell you, if you don't open up your hearts, when he goes back to Nigeria, so that he can send angels.
Nataka kuambia leo, nataka kuambia leo, kama amesafiri, mutasafiri, mutasafiri.
I want to tell you today. I want to tell you today, if he's traveling, you are going to travel too. You are going to travel too.
Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Rushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Je, umelemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni mzito tu, hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usiku leme. Je, umelemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni mzito tu, hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usiku leme. Pasa saidia yule mwenye nimesema piga simu tafadhali. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Kwamba una mali sifanye tamaa, Yesu ndiye mali yako ya kufa. Hesabu baraka za chini na juu, hazinunuliki kwa dhamana kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Haya basi ndugu, twende mbele tu, na tusife moyo, Mungu ni mkuu. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu.
Waliofanya ndiyo makuu,
Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu.
Waliofanya ndiyo makuu, zilizo baraka zihesabu tu,
Nataka tufunguliwe.
utaona ni ajabu.
Asante Yesu. Bado tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwa Mungu. Pengine kunayo tabu yanisongeza kwako, najua si hasara, ni mapenzi ya Mungu. Pengine kunayo tabu yanisongeza kwake, najua sio hasara, ni mapenzi ya Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata.
Unificha, unificha mikononi mwa Mungu. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwa Mungu. Unificha Baba, unificha, unificha, adui atanipa. Baba, unificha, unificha mikononi mwa Mungu. Niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo rohoni nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha
Mikononi mwa Mungu.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha
Mikononi mwa Mungu.
Twasomani njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo mbinguni. O Jehova, sante Mfalme, sante Yesu. Mmempata? Hiyo neema inaisha hivyo, eh? Hiyo neema inaisha hivyo. Kama watu wanatupa hapa vitu vingi, nimeona madawa, nimeona nini, hawa wakapona, hawa wakagonjeka. Kumbe Mungu anaweza ponya watu hivi. Zimetumika. Hii ni saa ile mtu ametupa ili ni juzi jana sana. Yesu wangu,
My God,
Mungu atutetee.
God,
Mimi naangalia hivi dawa,
I'm seeing these medicines.
nikiangalia hivi dawa
When I see these medicines,
nahuzunikia mwili wangu,
I get worried about my body.
nahuzunikia tumbo langu.
I get worried about my stomach.
Ndio naanza kuimagine vile ambavyo naambiwa sasa hizi ndizo dawa.
I imagine myself how I'm being told these are the medicines.
Ati kifua kinauma,
That my chest is paining, my head is paining,
kichwa kinaniuma, koo langu linakauka, tumbo langu linaniuma.
my throat gets dry, my stomach pains.
Daktari ananipa hizi dawa.
The doctor gives me the medicines.
Kama yeyote aliye hapo na meza dawa,
If you are here and you are taking medicines,
si mbaya kumeza dawa, lakini leo hii ninasema ile ugonjwa hukuzaliwa nayo
it's not bad to take medicines. But today I'm saying, the disease that you are not born with,
imeingia tu ndani mwako kama panya
it has just entered like a rat
katika mwili wako.
in your body.
Kama panya tunaiua na sumu.
If rat, we are killing it by the poison.
Kama panya tunatega na mtego.
If panya, we are killing it by the poison.
Nataka kusema kwa jina la Yesu,
I want to say in the name of Jesus,
utukufu wa Elshadai na maono ambayo Mungu amenipa
The glory of God and the vision that God has given me,
lazima vitaondoka kwa jina la Yesu.
they must get out in the name of Jesus.
Na tumetabiri hapa vile mtumishi wa Mungu ameomba,
And we have declared and decreed as the pastor has prayed.
akasema tumepona.
And he said we are healed.
Amini, umepona.
Believe you are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepona.
You are healed.
Umepona.
You are healed.
Naitafuta. Wamepiga. Ako wapi?
Where are they?
Mara ya kwanza,
Where are they? For the first time.
mara ya pili.
For the second time.
Nataka huyu apone.
I want him to get healed.
Nani aongei? Sasa nifanyaje?
So what do I do?
Nataka muujiza, nataka muujiza.
I want a miracle.
Baba nimenieleza wakiweka mkono juu yake anapona.
God has told me when I put hand on them, they will get healed.
Basi kama umeamini amepona, pona katika jina la Yesu.
If you have believed, you still let him heal in the name of Jesus.
Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu.
Receive the healing in the name of Jesus.
Mungu akutende mema.
Let God do you good.
Mwingine ako hapa, naona Beatrice.
I'm seeing Beatrice.
Beatrice nani huyu tena? Nyaraga.
Beatrice Nyaraga.
Hapa nyuma, naomba ukuje nikuombee.
I ask you, come, I pray for you.
Mungu wangu aleta amani.
May God give you peace.
Vita kwa nyumba, matengano yamejaa kwa familia hii.
War in the house, separation in the family.
Baba Yesu ananishuhudia ugaidi umeingilia nyumba hii.
Jesus is showing me.
Lakini kuanzia leo, aliyemuumba ni Mungu, anayegeuza vitu ni Mungu.
But today, whoever created him is God. Who's standing things is God.
Kwa jina la Yesu Kristo, vile unavyotaka, vile wewe unataka, itendeke hivyo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, whatever you want, the way you want yourself, let it be done in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive.
Itendeke vile unataka.
Receive.
Itendeke vile unataka.
Receive.
Wakharule mushiverera shosi nyinga khucherera. Khwakhalole umwami wakhwayanza nyinga khuche. Kweli khwakharule mushiverera sho nyinga khucherera. Kweli khwakhalole umwami wakhwayanza. Kweli se khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khuche. Oingo bakhulirorayo bukhongo bwewe nyinga khuche. Kweli mwikuluyo sikhwakhasebulane nyinga khucherera. Kweli khwakhamenye mihika ne mihika ingo wanya. Kweli se khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khucherera. Ingo bakhulirorayo bukhongo bwewe nyinga khuche. Kweli mwikuluyo sikhwakhasebulane nyinga khucherera. Kweli khwakhamenye mihika ne mihika ingo wanyasa. Asante. Hizi barua umepeleka wapi na wapi?
Nilikuwa nimepeleka kwa Bolt, Uber. Hata the morning nimekuja hapa nikapiga magoti, ndio sasa nime receive message inafaa niende interview kesho.
Kai, haleluya! Haleluya! Huyu ni Mungu. Nasema ni Jehova.
I'm saying it's Jesus.
Nasema ni Mungu.
I'm saying it's God.
Jehova amesema aende interview kesho.
God has said he goes to interview tomorrow.
Hebu nione hiyo message. Anasema akipiga magoti anapata message.
He said when he was bound down, he got a message.
Anapata message.
He gets a message.
Anapata message.
He gets a message.
Oh. Enda kesho.
Go tomorrow.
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 Chochote ukiletacho kwa haya madhabahu, Baba anaenda kujibu kuliko watu milioni 1.
Whatever you bring in this altar, God is going to answer than 1 million people.
Chochote uletacho hapa.
Whatever you bring here,
Unasikiaje? Mwili ni nini? Sura bazari, kichwa, Shingo nini?
Inaumanga alafu inakuwa moto.
Moto, alafu kupinduka
Kupinduka ni shida, inakwama.
ni shida inakwama. Kwa karule mushiverera sho nyinga kujelera kweli kwa kamenye nimika nemika kweli kwa karule mushiverera shosi kweli kwa kamenye mika nemi. Oh, mikolo vimbanga waleluya, mikolo vimbanga wale, mikolo vimbanga luya, mikolo vimbanga. Roho Mungu ananishuhudia kwako. Hebu simama. Mungu ananishuhudia ni kuombea. Alafu ninaona mikono yako inageuka.
I'm seeing your hands turning.
Inageuka.
It's turning.
Kuna kitu ambacho kinakujia upande huu kama is it kama inaitwaje? Alama.
There's something coming on the other side.
Roho Mungu ananishuhudia hivyo, zinageuzwa.
The Holy Spirit is revealing to me they are being turned.
Mikono zako zageuzwa.
Your hands are being turned.
Ni kwa sababu ya baba aliyekuzaa.
Because of the Father who gave birth to you,
Baba yangu ananieleza nikuelekeze vizuri kilichotendeka kwa your father.
my God is telling me, so that I show you well, what happened to your father.
Mikono zake the same.
His hands the same.
Akanaswa na akafungwa,
He was attacked and
na pia unaenda kuwa the same.
you're going to be the same.
Baba Yesu ananishuhudia ugonjwa ambao ulipiga baba sehemu moja, attacks ambazo zilimwattack.
My God is revealing to me the diseases that, the attacks that attacked your father.
Baba ananishuhudia zilituma zikafuatana na watoto wote.
God is showing me they were sent to follow all the kids.
Kwa hivyo ulikuwa mmoja kati yao kwa sababu mmeshuhudia.
You are one of them because you've seen, and God is saying, from today, going onward, you be in the Lord, God be in you, and the back to sender.
Na Baba Yesu anasema kuanzia leo kuendelea mbele, uwe ndani mwa Yesu, Yesu awe ndani mwako, mabaya warudia wabaya. Na kuanzia leo mibaraka zote zimefunguliwa, mikono zako zinageuzwa.
And today all the blessings are being opened. Your hands are being turned.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo.
Receive your message. Receive it.
Hayo mambo mnayoona eh?
All those things you're seeing.
Yapo. Tulia, ngoja niombe huyu mama. Keti tu mama. Hii ni mafuta inaitwa anointing oil. Napenda hii anointing oil.
I love the anointing oil.
Nilipoipiga Mombasa hivi,
When I throw it on Mombasa,
mapepo yalianguka kwa maji
the devils fell down into water until they took a video.
mpaka wakachukua video, tukachukua picha, na ni usiku.
We took photos, and it was at night.
Mapepo, yani tuko kwa kesha na zinatembea, na nyoka zile zina miguu nyingi
We were in Kesha, and they were walking. And the snakes with many legs, they fell again.
zikaanguka tena. Watu wakashangaa.
People were amazed.
Nikamwambia Mungu, nimeteka mji wa Mombasa.
I told God, I've captured the Mombasa.
Mombasa kuna wachawi wengi.
Mombasa, there are many witches.
Naenda Mombasa.
I'm going to Mombasa.
Mombasa nakuja na si vile nitakavyo, vile Mungu ananituma.
Mombasa, I'm coming. And it's not the way I want, because of how God sends me.
Unajua unapona.
You are receiving your healing.
Ngoja uone vile unapona mama, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name.
Huwezi toka mbali kule Kakamega na ukuja hapo ukose kupona.
You cannot come all the way from Kakamega and come here and not receive your healing.
Fanya hivi kichwa chako kwa jina la Yesu. Fanya tu hivi, fanya hivi mara moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Harakisha, harakisha, tunaenda na wewe. Funga macho. Harakisha, harakisha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Haya, angalia upande wa nyuma. Ndio, geuka upande huu. Geuka hivyo. Fanya hivi. Inuka juu. Yani haya, tena upande huu. Tena upande huu. Kugharamika kwako kutoka nyumbani umepona.
Your sacrifice has healed you.
Usikaze shingo, usikaze shingo. Relax, usikaze shingo. Kutoka kwako nyumbani umepona. Kutoka kwako nyumbani umepona. Kutoka kwako nyumbani umepona. Kwa jina la Yesu umepona. Ninasema umepona.
You are received.
Mwili wako uwe na amani.
Yes.
Magonjwa na visirani, mateso ya Lucifer, Jehova yana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ponywa leo.
Receive, Leo.
Unajua umepona.
You are healed today.
Jisikize usikie. Jisikize usikie.
You are healed today.
Jisikize usikie.
Just listen to yourself.
Umesikia mama nyumbani yako hali mbaya.
You hear your mom at home, she's not okay.
Na ni nini mbaya namuona hospitali?
What is wrong? I'm seeing her in the hospital.
Eh? Hujaongea, hebu piga simu saa hii nyumbani.
Make a call right now at home.
So nipe mimi nipige. Nipige niongee.
Give me a call.
Eh? Nini inafanyika nyumbani?
What is happening at home?
Piga nyumbani simu.
Just make a call at home.
Eh? Urandeka mwami Yesu. Nataka uniambie vile unasikia.
I want you to tell me how you...
Wachungaji mnisaidie niambie vile anasikia. Sijaona Pastor Kim. Oh, Pastor from Kabiria. Ah, karibu sana. Pastor from Gashe, Pastor from Githurai. Ndugu yetu from there. My brother huyu ndio anataka nipeleke Coast aenda hubiri huko. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndugu yangu, unajua ulipona wewe.
My brother, you know you are healed.
Hebu leta fanya hivi mguni kuoshe kwa damu ya Yesu. Wewe ulipona, urudi kazi, watoto wako na amani.
Bring your heel. Bring your leg. Go back to work.
Umenipata? Rudi kazi, watoto wako na amani kwa jina la Yesu.
You hear me? Go back to work.
Upone kwa damu ya Yesu.
Receive your healing.
Mwanaume akigonjeka ni shida. Pona mguu wako upone kuanzia leo.
Receive your healing.
Haya ni mafuta. Bible inasema mtu wa kwenu hajiwezi.
The Bible says somebody from your household cannot manage themselves.
Naita wazee wa kanisa wamuombee,
Ask the men of God to come and pray for them.
wampake mafuta, mtu yule hupona.
They anoint him. That person gets healed.
Pona.
Receive your healing.
Simama, hakuna mtu anakuzuia bwana.
Stand up.
Simama mwenyewe.
Stand up.
Haleluya.
Amen.
Shari, wacha kufanya, simama usikie.
Stand up and hear.
Imu njia ni yako bwana. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sikarabao. Mwami arangurira boni. Ah! Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami magerizo sikarabao. Makofi kwa Yesu, amepona hivyo. Nipe hizi. Nipe hizo. Ah, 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 ah. Huyu amepona. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sigara bahomba. Ah. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sigara bahomba. Makofi. Kuja mpaka hapa. Kuja, kuja, kuja. Si vile uliingia hapa hivyo ndivyo uko. Haya. Mwami arangurira boni. Mwami kanyaga vile na kanyaga twende. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sigara bahomba. Twende hivyo. Mwami arangu tucheze, tucheze. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sigara bahomba. Shangwe. Aya. Aya. Makofi kwa Yesu. Baba arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba majerizo sigara bahomba. Oh Baba, mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Aya, mwami arangurira. Yesu majerizo sigara bahomba. Hey! Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni.
Hapa. Yesu atusaidie. Nataka kuonyesha hizi zote ni watu kama wewe walioponea hapa. Hizi zote ni za watu walioponea hapa. Kuna barua nilikuwa nazo nyingi, ziko wapi za hospitali? Hizi zote ni kama zako. Kuna vitu vingi tu, hivi vyote watu wamekuja wakiponywa. Makofi kwa Yesu. Tuna barua nyingi sana za hospitali, hata kama hizi. Wamekuja tu hapa wanaponea hapa. Madawa kama haya. Shangwe! Yesu atasema niliyatenda. Yesu atasema niliyatenda. Makofi kwa Yesu. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Mwami arangurira boni. Baba magerizo sigara bao. Mwami wanje baba. Ah, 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 ah. Boni wanje bose. Mwami arangurira boni. Baba magerizo sigara bao. Shangwe! Sema G G G G. Mtoto wangu umepona. Kama hizi ni nyingi, nina mabarua mingi hapa zenye watu wanagonjeka, wanakuja wanatupa picha madawa hapa. Hii ni kisima cha uponyaji.
This is a well of receiving healing.
Kama tu mmesikia vile mtumishi wa Mungu alisema,
If you've just heard about how the man of God said,
msikize vizuri.
listen well.
Anayeingia mgeni
Who enters here as a visitor can receive healing.
anaweza pona kwa sababu ya ile neema.
Because of the grace,
Mama, umepona kutoka Kakamega. Unajua umepona?
you are healed from Kakamega.
Unasikiaje?
How do you hear?
Nimepona.
Unasikiaje mwenyewe?
Inapenduka.
Ilikuwa hivyo.
Hapana.
Ilikuwa sema.
Nimepona katika jina la Yesu.
I'm healed in the name of Jesus.
Unasikiaje? Anasema amepona kwa jina la Yesu.
She's healed in the name of Jesus.
Ngoja mama, ametoka Kakamega kuja kupona.
She's from Kakamega to come and receive healing.
Shingo yake ilikuwa ngumu. Atarudi Kakamega akiwa anaangalia nyuma.
She's going back to Kakamega as she looks back.
Hello? Hello? Hello mama. Ngoja nikupigia kwa simu yangu nzuri. Hii simu si nzuri. Naambianga mnunue simu kubwa. Nipe hiyo namba nipige na yangu.
Give me that number so that I can call with my phone.
Hizi simu zenu za mkopo hizi.
This is your phone for loan.
Jioni hii hospitali. Anasema ako hapa anasikia vibaya.
She said she's here, she's feeling bad.
So jioni hospitali ICU si nzuri. Si ni jioni ya leo, kwani ni mbali?
Today in the evening, not far.
Sio mbali. Sinakwambia si mbali.
I am telling you, it's not far.
Si mbali.
It's not far.
Nilikuwa nasema about Teddy. Teddy ako wapi? Si ameenda matanga.
I was saying about Teddy, he has gone to the funeral.
Niliambia hapa Teddy, Teddy piga simu nyumbani ndugu.